Haya, welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, nakuletea vitu hot cake, nakuletea vitu chungu chungu. Ni chungu sana, ni chungu sana. Kwa nini nasema ni chungu sana? Nasema ni chungu sana kwa sababu unapata mother in law na mtoto wake wameungana kufanya ukahaba, kufanya zinaa. Mother in law ametoka huko kwao nyumbani ushago, amewacha bwana yake ambao ni mzee, ambao kuna nywele meupe kwa kichwa. Amekuja Nairobi kuishi au amekuja Nairobi kutembelea sister nini, mtoto wake pale ameolewa, akakuja akaweka kambi, akakuja akaishi nao. Hasa mother in law, unawacha bwana yako anakula na baridi, bwana yako nataka tuatua, hakuna mtu amekupea tuatua. Wewe umekuja Nairobi kufundisha mtoto wako afanye ukahaba, mtoto wako afanye zinaa, mtoto wako akwae chote. So mtoto wake ameolewa, anatuma mtoto wake usiku aende kwa mabaa, anatuma mtoto wake usiku aende atafute wanaume, na amevaa miniskirt, amevaa mgongo wazi, amevaa matako wazi, amevaa kifua wazi. Hiyo ndio tabia sa mother in law. So hii ni mother in law in my dead body. Huyu si mother in law. Huyu hata kinijaribu kunirushia mkono, kwanza mimi simchapi nyeunye, nachapa ngumi. Napiga ngumi kama mwanaume, namchapa ed kama mwanaume, nampiga teke kama mwanaume, namvunja na marungu kama mwizi. Huyo si mambo bado kumuita mama, mama, mama. Mama kitu gani? Mama useless. Huyu hufai uite mama, hufai aitwe mama mother in law, hafai aitwe chochote. Hata mbele ya mzee yake anatoa vita, mbele ya mzee yake anaongea rudi, mbele ya bwana yake anasema rudi nyumbani, mbele ya bwana yake anaombea bwana. Sasa nataka bwana yake afanye nini? Hata wewe mzee, yaani utafute mwingine waoe, wachana na huyu mother, kwa sababu hakutaki. Huyu atakuletea ugonjwa pia. Mzee huyu bibi yako atakuletea ugonjwa wa kisonono, ugonjwa wa kaswende, ugonjwa wa HIV atakuletea, kwa sababu hapa Nairobi hujua anaishi aje, analala na kina nani, anaongea na kina nani, hujui tabia zake hapo Nairobi. Kwa sababu kama yeye anakubali mtoto wake ameolewa atoke kwa nyumba saa 6 usiku aende atafute wanaume, aende kwa baa aletie yeye pesa, so yeye mwili yake hata yeye mwenyewe si ameshagawa, amegawiwa mavijana maplot, amegawiwa mavijana majirani. So kitu iko, mimi nakwambia mzee, wewe ni mzee mwenye boma, wewe ni mzee mwenye boma yako. Huyu mama ukichukua tena akuje kwa bibi yako, wewe mzee ujue utakufa na HIV, ujue utakufa na AIDS, ujue utakufa na kisonono, ujue utakufa na kaswende, ujue utakufa na ugonjwa ya zinaa, ugonjwa ya ngono utakufa nao, kwa sababu huyu mwanamke atakuletea ugonjwa ya ngono. Na wewe mwanamume ambao unaitwa Kamau, baba Kamau au baba Mwangi au baba whatever, wewe pia ukikubali kuchukua bibi huyu mwanamke unaita bibi yako arudi kwa nyumba yako, uta waste time. Kwa sababu gani? Huyo ameshafundishwa ukahaba, ameshaonja ya wanaume ile kubwa ile ndogo, ule amejua kufanya, ule ajui kufanya, ameonja zote. Ameonja ya Mkamba, ameonja ya Mjaluo, ameonja ya Meru, ameonja ya Kisii, ameonja ya Kikuyu, ameonja ya Masai, ameonja ya Mluya, ameonja ya Turkana, ameonja ya Mswahili, ameonja ya Oria, ameonja kila mtu, kwa sababu mama yake ameshamfundisha aende alete pesa. So wewe pia ukimchukua atakuletea ugonjwa ya kisonono, kaswende, ugonjwa ya zinaa, HIV, atakuletea mpaka AIDS. So mtu kama huyu unawachana, mtu kama huyu unapiga teke aende kwao. Hata huyu mtoto unaita kama wewe unaita Mwangi whatever, si mtoto wako. Hata huyu mzee sidhani kama huyu msichana ni ya huyu mzee. Huyu mama sidhani hata kama huyu msichana ya huyu mzee, kwa sababu hata msichana bila naongea na mzee, msichana paka mzee anamtolea kofia, paka mzee anamlilia. Huyu mwanamke anaharibu boma yako, huyu mama yako anaharibu boma yako, huyu mama yako anabomoa. Nipe mama yako niende nayo nyumbani, wewe unamtetea baki hapa. Huyu mama yako anakuharibia kila kitu. Hao kama mama yako anakuja kuishi na wewe na uko na bwana yako, hakupei nyinyi private maisha yenu. Saa ingine bwana yako atoke kwa bafu na chest akutane na mama yako. Yani mother in law, mother in law my dead body. Mi kama huyu amekuja kwa nyumba yangu na anabehave hivi, Aiaiaiaiai. Nyasaye achiel. Ma ng'ada ng'ada gi panga huyu. Na katakata na panga huyu. Na katakata huyu. Kichwa inapatikana kwa Lake Victoria huko.